Baada ya mkeka kutoka jana usiku ambapo aliyekuwa waziri wa habari, sayansi na teknolojia Nape Nnauye na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba kupitiwa na kurujuani, maoni ya watu mbalimbali yalikuwa kama hivi. Na hapa kwake Edo Kumwembe anasema, twende mama, ni mwendo wa red card tu, hakuna muda wa yero. Lakini pia Jemedari Saidi amekomenti akisema, kumekucha vibaya leo, Sterling amekula vichwa muhimu. Bahati mbaya Sterling ukimuona sura yake hafanani, lakini ukiingia vibaya amekuramba kichwa chako. Wacha twende mwendo mdundo na mama. Lakini huyu hapa Bilali Makuka anasema, nimejifunza kuuchunga ulimi, maana ulimi ni nyoka, unaweza ukakuuma mwenyewe siku moja. Lakini mwingine ni DJ LB, yeye ameweka comment kuhusu Waziri Silaa akasema kwamba sema Silaa alipaswa abaki pale, tumesikitika sana, na akaweka kiimoji fulani hivi anasema ametatua shida nyingi sana. Yeye anasema kwamba Waziri Silaa angebaki katika wizara yake ile, wizara ya ardhi, maana anasema amefanya vizuri na mengi zaidi. Yeye pia anasikitika kwa teuzi hii. Mwingine ni Rupia Wedding Fabrication, yeye anasema waziri wa habari huwezi kuleta utani kwenye hoja za msingi. Hii ni kutokana na kauli aliyoisema Nape Nnauye, na baadaye aliomba radhi wa Tanzania kwa kusema kwamba alikuwa anafanya utani tu. Mwingine ameweza kukomenti hapa ni I am Sudi, yeye anasema ndugu yangu Byabato, umeponzwa na hayo makofi uliyoyapiga wakati bwana Nape anatoa spichi yake. Na kwa kumalizia kwenye comment ya Godfrey Shirunga, yeye anasema mama, hongera sana kwa teuzi hizi, ila Mheshimiwa Jerry ungemwacha tu pale pale, alikuwa amepanyoosha sana, maana kati ya wizara ngumu ni ardhi, na kuomba sana ikikupendeza mrejeshe tu. Huyu ni Godfrey Shirunga. Haya ni maoni ambayo yameweza kutolewa kwenye baadhi ya peji mbalimbali kuhusiana na teuzi ya Rais Samia kutengua, lakini pia kubadilisha nafasi za uwaziri. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura na hii ni news update ya Media Wire Express.